This is a message to the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto. Rais wa Kenya, hii maneno nataka kukuambia ni maneno ya mfalme mmoja alikuwa anaitwa Saulu. Saulu alikuwa ameteuliwa na Mungu. Saulu alikuwa amepatiwa wadhifa na Mungu, lakini kuko na wakati alifika hakusikiza kamwe maagano na maneno ya Mungu. Naye Mungu akatuma Samueli aende akamwambie mfalme vile Mungu mwenyewe amemwambia. Kisoma katika Samueli wa kwanza 16:14, Biblia inasema naye Roho wa Mungu akamuondokea Saulu. Akamuondokea Saulu. So the Spirit of God departed from Saul, and the grace and the favor of God departed from Saul. Why? Kwa nini? Kwa sababu hakusikiza vile Mungu alikuwa anamwambia. Vile vile nakwambia hivi, President William Samoei Ruto, Roho wa Mungu amekuondokea, and the grace and the favor of God has departed from you. Uwepo wa Mungu umekuondokea kabisa. Kibali ya Mungu imekuondokea. Kulingana na wewe, unaona mambo yote ni sawa sawa. Uko na nabii, uko na wachungaji wengi wanakuambia maneno, hata wanakutabiria habari ya mambo inayokuja, hata ya miaka inayokuja, hata wakati wa election wanakuambia tu. Lakini nitakwambia hivi, Roho wa Mungu amekuondokea. Na katikati ya watu wako wale unaona wako na nguvu, wale unaona wa MP, governors na wengine, mwaka huu wa 2026 na 2027, tukifika mwezi wa tatu mwaka ujao, wengi wao watakuondokea kabisa na hawataona kamwe, na wataanza kuongea maneno mbaya yako, kwa sababu kibali kimeondolewa kwako. Angalia katika nchi ya Kenya, unaweza ona kama watu wanakupenda wakikuja katika mikutano yako, lakini ndani ya roho zao hawakupendi. Ni kukudanganya, wanakudanganya, wanakuambia uongo, wanakushuhudia uongo, wanakuambia maneno ya kukufurahisha, lakini ndani ya moyo yao hawako pamoja na wewe, kwa sababu mioyo yao na kibali yao imeondolewa kwako. Na nitakwambia namna hii, Mungu ameteua mtu mwingine ule mimi sijui, sijamuona wala sijui jina lake, wala sijui ako wapi, wala sijui ni wa tribe gani. Lakini uko na mtu Mungu ameteua na Mungu amemkabidhi uongozi wa nchi ya Kenya. Sijui kama ni kijana, sijui kama ni mzee, lakini kuko na mtu mmoja. Lakini wakati wa kufika utaona huyo mtu akijitokesha na watu watampenda, kibali itakuwa juu yake na Roho wa Mungu atamuongoza kwa sababu atakuwa juu yake. Nimekwambia namna hii kama mtumishi wa Mungu. Wengi hawezi wakakwambia namna hiyo, wengi hawezi wakakwambia, hawezi wakakwambia maneno ya Mungu. Wanakuambia vile wanataka kukuambia, lakini hawakwambii ndani ya mioyo yao vile kuko. Wengine wanakutabiria uongo, wengine hawakwambii ukweli. Na ninakwambia watu wengi katikati yako Wako hapo kwa sababu ya pesa, wengine wanakuogopa, na wengine wanasema wacha tukae hapa tukule tumalize mwendo wetu alafu tuende. Lakini ndani ya roho zao hawako pamoja na wewe. Tukiendelea utaona hii maneno na utaona watu wakikuondokea moja kwa moja, moja kwa moja wakienda. Hata wengine watakuwa wakikwambia ukifanya hivi, ukifanya vile tutaenda. Utawaona na utawasikia, na wengine utajua majina yao kwa sababu watajitokesha, na wengi wao watakutoka kabisa. Utabaki peke yako na labda na watu wachache wale wanatii roho yako. Lakini ile kipengele nataka kukwambia, roho wa Mungu na kibali ya Mungu imekuondolea juu yako. Hii maneno nimeongea kwa sababu naishuhudia, naijua kama mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki na Mungu akuongoze katika hii miaka ijayo ya 2026 na 2027. Lakini kuko na mfalme ameteuliwa na Mungu na ametiwa mafuta, lakini sijui ni nani, lakini ako na utamuona na utamsikia. Asante sana na Mungu akubariki. Mr. President William Samoei Ruto, nataka kukuambia kitu moja na utaichukulia na utaiona kabla hii mwaka uishe au next year. Watu wale unaona wakikuunga mkono na watu wale unaona uko pamoja na wao, siku moja watakuondokea. Sana sana wabunge kutoka Central na wao wengine kutoka Nyanza, kwa sababu watu wa Nyanza wanataka wadhifa wa deputy president, naye watu wa Central kutoka Western Central and Eastern Central wanasema kiti ni yao. Sasa watakuwa na magombano katikati ya wao. Wale utafeva ukipatiana hiyo kiti katika Nyanza, watu wa Central wote na Western Nyanza, Eastern and Western Mount Kenya region wote watakutoka na watakutoka kabisa, na wataenda opposition, wataenda kuungana na Gachagua. Ya pili, ukikataa kupatia watu wa Nyanza vile uliwaahidi katika magano yako na wao, ukatae kuwapatia kiti ya wadhifa wa deputy president, watakutoka na ODM yote itatoka na itaenda katika opposition, na kutakuwa na changamoto sana next year. Nakuambia kama mtumishi wa Mungu, nakuambia kama mtu wa Mungu, utaona kitu itakuwa ngumu kwako. Nakwambia bure, nakwambia hiyo mambo ni bure kabisa, nakwambia, lakini utaiona kwa macho yako na utaisikia kwa masikio yako. Hawa watu wote ni pesa wanataka na watakukula na watakutoka. Nakwambia namna hiyo, our president. Nakwambia namna hiyo. Kuko maneno mengi nilikwambia. Ukiangalia video yangu nilikwambia habari ya kanisa ile ulikuwa unajenga katika State House. Hiyo kanisa ilienda namna gani? Hata wa leo haijaendelea. Na nikikwambia kitu mimi nasemanga kitu ambacho mimi najua ndani ya roho yangu, ndani ya macho yangu na ndani ya masikio yangu. Angalia watu wa Central vile wanakupatia threat. Ukipatiana kiti ya deputy president Nyanza watakutoka. Watu wa Nyanza wanakuambia ulituahidi utatupatia, watakutoka wote hao, watakutoka na utabaki wewe peke yako na watu wako peke yako. Lakini kuko maneno nilikwambia, Mungu alinituma kwako na hukuitia maneno, lakini siku moja utaona neno la Mungu likitimia. Mimi mchungaji na man of God Simon David.
Ya kwamba huyo deputy president hatuna nini chuki chuki na yeye kwa binafsi. Yeye binafsi hatuna maneno naye, Lakini hiyo kiti ni kiti ya public. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana. Hiyo ndio tunalenga.
Hiyo kazi ingine ya kushindana kwa siasa, ule anataka kushindana na sisi angojee hapo mbele. Ataona kilichomtoa kanga manyoya.
Tulikubali na tumekubali broad base kwa sababu lazima tuunganishe Kenya yote, lakini kiti cha deputy president, it is non-negotiable. Hata ng'o hawawezi kapata hiyo kiti. Wakisema ati sio Kithure Abraham Kindiki, sisi Mount Kenya na sisi tutoke broad base, na sisi tutoke broad base. Ule ambaye ameshikilia Mount Kenya kwa serikali ya Kenya Kwanza, pale juu tunapenda Rais William Samoei Ruto, lakini namba 2 ni Kithure Kindiki, na tunamuita fire noma si. Kwa hivyo anybody ambaye anamezea kiti cha deputy president mate hawezi pata hata ng'o, hawezi pata hata, hawezi pata hata hiyo kiti. Hiyo tunasema a no, and it is a big no. Kithure Kindiki is the deputy president of Kenya now and even in the future. Kwa wakati huu.
Asante sana. Kama ulivyomsikiza mtumishi wa Mungu ama prophet ambaye anajulikana kama David ameweza kuzungumza yale ambayo umeweza kuyasikia kwenye hiyo clip, akimpa tu Rais William Samoei Ruto ile advice, ambapo amesema kwamba ameweza kuona mengi na ameweza kuona yale ambayo yatakuja kufanyika mwaka ujao au mwaka huu, ambapo amesema kuna wale viongozi ambao wataanza kumwacha, wakiwemo viongozi kutoka pale maeneo ya Central, ambapo wanaongojea tu wakati mwafaka ili waweze kumwacha. Ameweza kuzungumza yale ambayo umeweza kuyasikia. Sijui una maoni gani kuhusiana alichosema Pastor David. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama hujasubscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Je, unaunga mkono ile ujumbe ama ile jambo ambalo Pastor David ameweza kuachia ama kumpea ujumbe Rais William Samoei Ruto? Niachie maoni yako hapo kwenye comment section. Kama hujasubscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, na kutakia jioni njema. Asante sana.